Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika sehemu ya tatu ya mada ya ufisadi ambayo yatuelezea ziwango, aina na zigawanyo za ufisadi pamoja na sababu zake. Yana tulianza kuzungumza masala ya maratibul fasad, kwamba ufisadi waanza katika hali ya chini kabisa, ndogo kabisa, lakini inakuwa ni hatua ya kumtukua mtu katika kiwango kinachofuatia, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotukataza akatwambia, msifuate hatua za shetani, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kwa sababu shetani hakutukui moya kwa moya akakupeleka baa. Shetani hakutukui moya kwa moya akakupeleka kwenye zina. Shetani hukutukua akakupeleka kwenye zitu ambazo wewe waweza kuziona ni za kawaida, si za haramu. Na ndipo ile hadithi ikatwambia, alhalalu bayinun walharamu bayinun wa bainahuma shubuhat. Halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini pale katikati pale baina ya halali na nini na haramu kuna zitu huitwa shubuhat, zina hazieleweki eleweki, ni halali si halali. Sasa hapa kwenye katikati ya halali na haramu, kwenye masaha ya shubuhat, ndipo mahala anapoteza shetani. Ittaqu shubuhat, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tahadharini sana na mambo ambayo ni ya halali lakini yako ukingoni mwa haramu. Kama mathalan kuzungumza na mwanamke si haramu, ajnabi si haramu. Kuketi naye ukazungumza naye si haramu, lakini simandi ya Waswahili wateza na shilingi katika nini, shimo la choo, uko katika mipaka ya haramu. Ndio ile asema ittaqu shubuhat, na anaiteza kwenye shubuhati anasema kalhami ile hadithi haula alhima yushaku an yaqaa fihi, ni kama anayetembea katika ukingo wa boma, amekurubia kitu kidogo kikimsukuma ataanguka ndani ya nini, ndani ya shimo. Na watu wengi huanguka kwenye haramu Bila ya kukusudia, kwa sababu ya hii inayoitwa mantiqatu shubuhat, wanapoteza kwenye hizi halali ambazo ziko karibu na haramu. Haya nimeyazungumza kwa urefu. Kwa hivyo kiwango cha kwanza cha ufisadi cha anza kwenye nafsi ya mtu binafsi katika maasi. Kiwango cha pili nikawaambia ufisadi ni kitu huwaweza kurithishwa kenda kwa vijana wanaofuatia. Sasa tumetoka kwenye wanaita cycle finyo, twenda kwenye cycle ya pana. Ilikuwa ni mtu mmoja individual binafsi akifanya ule ufisadi, halaka ya mtu mmoja, lakini akakuwa nayo akaweza kuathiri, alal aqali akawaathiri familia yake aliyoko karibu nao, kuwarithisha, kuwalisha. Na baadhi ya ziswa watu hawazitia akilini, na kuna baadhi ya mambo madogo. Hakuna kitu kibaya kama kulea watoto kwa pesa za haramu, kuwalisha. Katika karni za nyuma sana kulikuwa kuna wanazuoni ndugu wawili pata katika ulamai wa madhhabi ya Imamia, mmoja akiamkuliwa As-Sayyidur Radhi na mmoja akiamkuliwa As-Sayyidul Murtadha, au wengine huwaita Sharifu Radhi na Shariful Murtadha. Sharifu Radhi maarufu kwa Nahjul Balagha, ndiyo alokusanya khutba za nani? Za Imam Ali kwenye kitabu kamili akakiita Nahjul Balagha. Mbali na zitabu zake nyingi aloandika kuhusu fiqhi, usulul fiqhi na mengineo. Ni katika wanazuoni wakubwa, sitaki kueleza tarikhi yao hapa. Wakati wao nafikiri kama sikukosea, katika karne ya 4 huko waliteza dauri kubwa kusambaza elimu, kusomesha, walikuwa watu wakubwa. Kaja mazungumzo mara moja, ule mamao akawaambia, utukufu hunu mulonao, kuna mambo mingi mimi niliyafanya nilipowazaa nyinyi. Moya akali ya yambo aliwaambia, nikiwa kwenye ada yangu nilikuwa siwanyonyeshi. Alikitafuta ndia nyingine ya kuwapa chakula. Yani zile siku yule mama uko katika ada yake ya mwezi, uko kwenye haidhi, alikiwaepusha wale vijana kuwanuni. Alikuwa akiitakidi kwamba kule kutokuwa tahara kwake kwaweza kuathiri katika chakula anachowapa wale vijana katika utahara wa nafsi zao, kiasi hiko ambao kutokuwa tahara mwanamke katika kipindi cha haidhi si masala ya maasia wala si masala ya uchafu, ni maumbile alivyomuumba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule mama alikuwa na itikadi, hata hali ile alikuwa hawakurubishi vijana zake kunwa maziwa yake yanayotoka kwenye mwili wake ambao yeye hana tahara. Athari kubwa. Sasa ule ufisadi huenda ukawaathiri wale watu walioko karibu na wewe kwa ndia moya ama nyingine, ima kwa ndia ya kurithisha kama nilivyonena jana ya genes, ama kwa ndia hata ya watu hawatia akilini tu, kwa kitu tuenda nacho nyumbani, ulishwa watu vijana, ulishwa wale, hii nyama ikizoea hii kukua kwenye haramu, matatizo. Haramu ina athari za kitakwini kwa mwanadamu, si masala tu ya kisharia. Sasa hii ni nafasi ya pili, ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnukuu Nabii Allah Saleh akiwanasihi watu wake, akiwaambia katika Suratu Shuara aya 152, Msitangamane sana na mafisadi, watawaambukiza. Wala tuti'u amra almusrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, msiwatii, msiwafuate, msiwe karibu na wao sana, wale watu wenye tabia ya kufanya israf na wenye tabia ya kuleta ufisadi katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu hao. Na hii ndio tunakuja katika stage ya tatu sasa. Ameathirika mtu binafsi, ameathiri cycle ya pili iliyoko karibu na yeye, familia yake. Cycle ya tatu jamii au muhit kama wanavyoita. Unajua siku zote mwanadamu ameumbwa kwa tabia ya kutaba. Tabia ya kutaba ni katika sehemu ya mwanadamu alioumbwa nayo. Jaribu tu wewe hao, muwe marafiki wanne watano, anza kufanya kitu kipya katika mazingira ya wale marafiki zako. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara utamuona kuna mmoja naye ameanza kufanya nini? Kufuata. Hii mitindo ya kimaisha mingi tulionayo ni mitabo, mtu kuwataba waliomzunguka, na kila yule aliyekuzunguka akiwa ana influence zaidi kwako, unakuwa ni rahisi zaidi kumtaba, na hususan akiwa ni mtu mashuhuri. Sasa zitu watu hutabana, huanda mtu mmoja akafanya akaonekana yamekuwa amefaulu, akaenda mtu wa pili, akaenda mtu wa tatu, ukishtuka jamii yote yaja polepole. Mfano tu wewe hapa maarufu aqdu nikah, harusi itakayokuwa itoke famili itakayo kutoka, aqdu nikah yajulikana, ufanywa msikitini, tolewa halua. Tofauti itategemea tu, ule atatoa halua ya mafuta mawiti, ule mwingine atatoa halua ya sijui ya mafuta gani, ule mwingine ataitoa ya samli safi, ule mwingine ataongeza sumsum, ule mwingine ataongeza korosho, sijui zabibu, sijui nini, lakini yajulikana ni nini? Halua. Tangu tulipokuwa nzisahani zapitishwa raundi, kisha ikawa nzikopo, tuende kwenye zikopo tutawanya. Iwe ni harusi ya multimillionaire, iwe ni harusi ni ya hamali, hiyo tatolewa halua. Sasa tofauti itakuja tu, hizi kebe zake zatoka Dubai, ule zikopo zake za shilingi 2, ule tishu zake zile za kununua kwa shilingi 100 dukani, ule tishu zake zitakuwa zimepigishwa chapa zatoka Dubai, lakini ni halua. Lakini papa aje mtu hapa ghafla kuande, mimi nazungumza upande wa wanaume, sizungumzi upande wa wanawake. Ghafla kuande, mealika harusi, humuoza watu wamekuwa msikitini, angia msikitini hupewa ndoo. Siku hizi kuna mambo hayo. Kishtuka jamaa toka kuoza wanaume kandu zao, kila mtu hutukuzie ndoo. Kiangaliwa ndoo ni nini ndani, mathalan umewatilia zitu kadha wa kadha. Kutatekezanywa siku ya kwanza, watu watatekateka. Ukishtuka ipe wiki mbili, wiki tatu, mwezi, mara utaiona harusi ya pili kumetoka mabafi, mara utaona harusi ya tatu kumetoka masanduku. Aloanda ni nani? Ni mtu mmoja tu, alikwenda kinyume na ada. Kikopo cha halua kimoya hukukosti shilingi ngapi mathala? Itazidi shilingi 50? Hakizidi. Lakini leo kila mtu atatoka na ndoo pale ndani muna zitu ya thamani ya shilingi 2000. Kisha mtaketi mtane na hakuoleki wallahi ustadhi.
Nani akoleke? Gharama aloziweka gharama ni ziko kwenye aya ama ziko kwenye hadithi hizi? Alianda mtu mmoja, akafuatwa na wawili watatu, kishtuka imekuwa jamii mzima. Mathalan kama leo kawaida yetu alikuwa hakuna ndoa ifanywa kwenye maholi hapa Amu. Aqdu nikah, sikwambii kupamba mimi. Aqdun nikah. Aqdun nikah ni sehemu mbili, ima ni msikitini ama nyumbani. Kwa wale, ima ikiwa nyumbani kwa maana mwenyewe hataki watu wengi, au hana uwezo, au ana nyumba inao ukundufu wa kuingia watu wengi, basi. Lakini utakuta kila siku utoka. Napenda nieleweke, siko kwenye kuzibomu hizi zitu wala kunena ni haramu wala niko kwenye kukuonesha jinsi inavyokuwa ni rahisi kuwakonesha watu katika jamii kwa kutumia tabia ya kutaba. Kutaba. Na mwanadamu apenda zaidi kutaba maovu kuliko mazuri. Ajabu yani. Kama siku moja nimsikia shekhe mimi mmoja akinena kwamba hawa vijana zetu kulipoanza kuja hawa watalii wazungu huku, vijana zetu walianza kuwataba, lakini huwataba kwenye nini? Ha? Tawataba kwenye namna ya kuvaa nguo. Kama aliingia mzungu siku moja tuvuve jinzi ya ziraka zote, utaona na mara vijana zetu wameanza kuvaa nguo za ziraka. Utaanza kuwataba katika mikato yenyewe. Lakini wale wazungu pia wana mambo mazuri wakia huya nayo huku, hawaina ule upuzi tu. Kama yale masala ni ambao mara nyingi huwezi kumpishana na mzungu hana kitabu mkononi. Akiweko kwenye basi wasafiri utukuzie kitabu, akiweko bichi uoga utukuzie nini? Kitabu. Endapo utukuzie kitabu. Mbona hamwatabi kwenye yale reading culture ile inayoitwa utamaduni wa nini? Wa kusoma, ambao ni kitu kikubwa cha Uislamu. Tumeambiwa ikra. Utaona utatamani kuzengea na ukaanda kumtaba wewe mmoya, mara jamaa kakuona utukuzie kitabu, yani uzunguka nacho, inshallah kiwe ni cha Tom and Jerry, si muhimu kitabu gani, muhimu utukuzie kitabu wasoma, ima ncha zibonzo ama ncha story, lakini ni kitabu. Utasikia jamaa kufanya stihizai, profesa huyo. Wajua ukizembea huwa kubaya shekh. Katika jamii ya kuzembea, tatizo ni kufanya jambo zuri. Tatizo ni kufanya jambo zuri, lakini ni kawaida kufanya jambo ovu. Unena mara nyingi. Hala wewe jaribu kunena, mimi ni mtu wa time, nimekuya tumealikwa mitingi saa 2, ikifika saa 2:10 ndao zangu, angalia jamii nzima itakavyokuwa pizza. Imekuwa nzungu sana ule. Ati yeye imekuwa ni mtu wa time kweli yani. Yani kama amefufuliwa yeye, taki upuzi wake hapa. Sisi tutaanza saa 3. Yani nyinyi mtabaki kuwa wazembe. Ama hamuyaoni mambo haya? Hala wewe jaribu kuwa na nidhamu katika jamii, sio kuwa na nidhamu. Ndio utakuta mtu wetu akhtari kuambiwa urongo afura atateka kuliko kuambiwa ukweli atakasirika. Kisha wataka kuondosha urongo kwenye jamii. Mfano, umemwendea mtu nyumbani bila ya mauid, time si ya kutembeleana. Saa 4 ya usiku mtu mwingine ukeze nyumbani kwake na mke wake, si dharura, hakuyafaa mtu, hakuyavundika mtu guu. Wewe tu umepita kwa raha zako, umeamua kugonga pale nyumbani, huna la kufanya, uzengea mtu akupiga story naye, ubidi kwambie mwambie hako. Lakini leo nitatoka nikwambie baba, salamu alaykum salam, si time ya kutembeleana, ni tafadhali, mimi sina time ya kupokea, mpaka kutozikana nakwambia. Itakuwa ni sababu siku hiyo hata kunizika hutokuya tena. Kaburu kweli bwana. Mimi tuko kumpitia kwake, tunaambia mimi siwezi kukuona saa hizi. Sasa lakini utakuwa mtu mzuri vipi? Mpaka vijana ufundishwe kunena urongo. Utakuwa baba kuna fulani huko mlango, anambia mwambie melala.
Ndio ule kijana mmoja aloshindwa kunena akamwambia baba ukwambia amelala. Akataka yanuku yale, badala kumwambia amelala, akamwambia baba ukwambia amelala. Sasa nyinyi mwayaona mambo madogo yale ndani ya nyumba, ufisadi wa kuzwa ndani ya nyumba kwa tikiti. Wamwambia kijana anene urongo, baba ampa tikiti kijana anene nini? Anene urongo, kwa sababu kuna bwana fulani mlangoni, ye hana nidhamu, ataharibu kila kitu. Sasa kijana atanena uneno, usifikiri ule kijana haihisi ile, yamgusa, nimenena urongo na nimetumwa ninene urongo, na alonituma ninene urongo ni nani? Ni baba. Kwa hivyo baba amenihalalishia kunena urongo. Kwa hivyo ndani ya hii nyumba hulelewa ufisadi ama hulelewa uadilifu? Kwanza hapo. Ile mara nyingi itawaambia kutaka watu wawe wa kweli sio rahisi. Si mwenye kunena ukweli, yataka na wenye kusikia ukweli wako. Huwezi kuunda mazingira ya wenye kunena ukweli kama hatujaunda mazingira ya kukubali kuambiwa ukweli. Hata kijana, ndugu zangu walio wazazi, sio wazazi chipukizi, kuna vijana, muhimu sana kumpa masaha fulani mtoto wako ya kunena ukweli. Muhimu sana, hata kama utakuchoma. Muhimu sana, hususan katika punishment. Usimpunish kijana kwa sababu amefanya kosa mpaka umpe nafasi ya kutosha ya kukueleza. Sawa anayokueleza ya kuridhisha ama hakuridhishi, msikilize. Akimaliza mpunish. Lakini muoneshe kwamba kabla katika kila mahala, hata kama hajapanishiwa, amepewa uhuru wa kunena ukweli. Na mpe congratulation kwa kukwambia ukweli, kisha mpunish. Taban mambo mengine unaweza kunielewa. Mathalan, umekosekana senti nyumbani, zengewa shilingi 200 zimekosekana. Kumekuwa habari kwamba ameonekana fulani ndo alozitunda. Mwankuwa baba ndo hapa. Wewe ndio ulotukua pesa pale? Naam, mimi nilitukua. Basi mzazi hayamaliza ile mimi, huwa kofi limefanya nini? Limetoka na matukano. Haifanywi hivyo babangu. Ni wewe, very good. Mimi nakupenda kwa hilo mwanangu. Yani muoneshe kwanza yeye kukiri kunena ukweli kwa kila kitu ni kitu kinastahiki kutambulika, hata kama ukweli ule alounena mwa kufanya makosa, kwa sababu ukimkaripia, ukimrukia, kesho hatakwambia tena ukweli. Na leo ukiwa atakusita la 200, kesho atakusita la kumwangamiza ambalo hutoweza kumwokoa. Muoneshe kwa nini umetukua wewe, umefanya uzuri kunena. Ni uzuri kunena kweli, kwa sababu kutonena kwako bado ungesababisha dhana mbovu katika hii nyumba mzima hapa. Ingelikuwa mimi humtuhumu mamako, mamako humtuhumu nani na ule humtuhumu, ingelikuwa nyumba sasa yatembea katika dhana chafu za watu. Lakini wewe umenena, na hivyo ndivyo inavyotakana. Haya, kwa nini ulitukua zile shilingi 200? Mimi nilikuwa na haja, nimetamani Cadbury mathalan, na marafiki zangu hula Cadbury, mimi sina pesa za kununua Cadbury. Kwa nini usiniambie? Baba, mimi nikikwambia wewe unaambia pesa nyingi, siwezi kutoa hizo. Chumi haukubali. Ngia naye kwenye dialogue. Ndio, lakini wewe wayua pato letu hapa nyumbani siku nzima shilingi 500, 200 zitukue wewe ukazinunulia Cadbury, huoni kwamba sisi tutakufa kwa njaa? Sawa, kwa hivyo leo umefanya makosa na nakupunish. Lakini ushampa nafasi ya kwenda kwenye dialogue, mumejieleza, umeheshimu mawazo yake, umempa reason, tupo vizuri sana mpaka ameelewa, kisha baadaye unamfanyia punishment ama unamsamehe, tategemea wewe mwenyewe. Ni mara ya kwanza leo nimekusamehe, na kwa vile umekubali ndio nimekusamehe. Mara nyingine ukifanya jambo hili mimi na wewe tutapambana.
Ndivyo tunavolea hivi. Kila mmoja anataka kuonesha ushujaa wake siku ile kwa ule kijana mtoto mwenye ngumi, mwenye mbao, mwenye kadhaa. Kwa nini? Mashruu. Nne. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu huanza kufisidika yeye, ndio ile samaki akioza moya kwenye kikapu ataoza, huambukiza. Kisha ufisadi ule ukaambukiza familia, kisha ukaenda ukaambukiza mazingira. Tukaja kwenye stage ya nne, sasa ukenda katika jamii mzima ukaanza kueneza maradhi. Maradhi mengi tulionayo leo ya kijamii yalianza na mtu mmoja, yakamwambukiza wa pili, yakaenea. Kama hizi drugs leo zinazotupeleka katika mwili wetu na zinavyoangamiza vijana zetu. Yalianza ni watu mmoja pale, wawili pale, tukatua very simple. Mara tukishtuka tumekuwa 10, mara tumekuwa 100, mara tumefika 400. Kama juzi mlimsikia dokta hapa akitoa takwimu za wale wendao kunwa ile huitwaje hospitali Orthodoxy, sijui hiyo nkula hiyo Methodoxy sijui, ala kuli hali 400 sijui na ngapi, na hao ni wale wendao. Hii namba ya tisha ni kidogo ukilinganisha na population, lakini ni maradhi hatari yasambaa kwenye jamii. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea chombo kile nilichokizungumza siku ile cha al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ni nini? Ni si kumaliza ufisadi. Ufisadi ulianza na mwanadamu akiweka guu kwenye ardhi na utaenda na mwanadamu mpaka siku ya kumalizika dunia. Sufuru ufisadi ni tabu sana, kwa sababu ni kinyume cha tabia ya mwanadamu. Amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar ni kujaribu kutengeneza kinga za kijamii ili usiambukizwe zaidi, yasionekane ni mambo ya kawaida na yakaweza kutembea. Sasa uendapo ukaingia kwenye jamii, stage ya nne ndio twenda kwenye stage ya tano ambao ndio ya mwisho, lakini sisi ndio huiona ya kwanza, nayo ni ufisadi wa utawala na wa serikali. Ufisadi wa utawala na serikali sio unaoanza ufisadi. Ufisadi unaanza kwangu mimi binafsi, nikaathiri ndani ya nyumba. Stage ya pili, nikaathiri mazingira ya mtaa, nikaathiri jamii, jamii kazaa viongozi wa fisadi. Ndio ile hadithi inenao haithuma takunu yuwalla alaikum, vile mulivyo ndivyo mutakavyotawaliwa. Asulta min jinsi almujtama, utawala hutoka kwa namna ya ile jamii ilivyo. Ikiwa ni jamii ya wizi, kutazaliwa watawala wizi bila shaka. Ikiwa ni jamii ya ufisadi wa wazinifu wa nini, kutazaliwa watawala nani? Haithuma takunu yuwalla alaikum. Sisi tunapowaangalia wale viongozi wa kisiasa wanapofanya uharibifu tukawalani, mimi nasema viongozi wa siasa ni kama vijana kwa wazazi, ni kama mababa wanapowalani vijana. Baba anaposema mwangalie yule kijana hana adabu kama ni, wajua maana yake ni nini? Kama wazee tunaposema wale vijana hawa, nyinyi vijana siku hizi hamuna adabu, maana yake ni nini? Nyinyi mfundishwa na nani adabu? Na wazee. Sasa tulofeli sisi ama nyinyi? Ikiwa sisi hatukuwalea mkawa na adabu, mutapata wapi adabu? Sasa tunapokuwa hatukufanya majukumu yetu ya kulea tukawafundisha adabu, kesho mkawa hamuna adabu, tunapokea tukanena nyinyi hamuna adabu, huwa tunajitukana nani? Sisi. Angalie kijana akipita mahala akikosa adabu, watu hunena yeye Mkina nani ule? Si swala linaloulizwa. Ya amepita kijana, watu wakezie wazee barazani tele, amepita ametoa neno chafu mathala, kama siku hizi yani, sukuma tu maneno, watu wote kisika, kumeteremshwa neno kama jabali shekhe. Kisha wameangaliana, kila mmoja neno, kijana kina nani ule? Mane nani ule? Kwa nini aulizwa mane nani? Yani alomfundisha adabu nani ule? Ni familia nani? Kwa hivyo matukano ya familia si yako, ya familia yako. Matukano ya babako si yako. Kama vile tunavyowatoa sisi ndio tuna uzazi jana, walivyo huwa ndio sisi. Na ndio Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika ana haki zake zile karibu 50 zimekusanywa katika kitabu chaitwa Risalatul Huquq. Kuna haki ya Mungu, haki ya baba, haki ya mama, haki ya mwalimu, haki ya mwanafundi, haki tele amezitaja. Katika haki ya wazazi, amkhutubu mzazi kuziana, amwambia ujue wa annahu wa'lam bi annahu minka wa yudhafu ilaika, jua na kutanabahi kwamba huyu mwano ni sehemu atokamana na wewe na hutegemezwa kwako. Mwando minka, mai uzaa mai, sio moto uzaa nini? Uzaa moto, ama sivyo jamanini? Jiwe uzaa nini? Wa annahu minka, isitoshe wa yudhafu ilaika, alifanyalo hurudishwa kwako, hutegemezwa kwako. Akikosa adabu huulizwa ni mwana wa nani? Ndio hiyo mudhafu na mudhafu ilaihi. Huyu mbaki na nani? Babake nani? Wazee wake ni nani? Wa annahu minka wa yudhafu ilaika, akifanya mazuri atarudi kwako, akifanya maovu atarudi kwako. Na hivyo hivyo ndivyo wanasiasa tunaowazani sisi, viongozi tunaowazani sisi. Viongozi si lazima tu viongozi wa kisiasa, hata wa kidini. Level ya kufikiri ya viongozi wa kidini pia yaenda sambamba na level ya jamii. Ikiwa jamii raha yake kwenye bao la komwe, sasa viongozi watateza wapi? Watateza kwenye bao la komwe, vile ulivyofremiwa. Nitawapa mfano mmoja. Kwa muda mrefu huku makwetu shekhe ni mganga. Kwa muda mrefu sana shekhe ni nani? Ni mganga. Na haya ni mambo yamechangiwa na jamii, na baadhi ya mashekhe wametake advantage kutengeneza uchumi na kuenjoy watu. Na utakuta vijana wengi wamesoma, wamepata mashahada, wamekwenda vijijini kufanya tablighi, mara ambadilika pale kijijini, amekuwa ni mtu wa kuandika makombe na hirizi na matalasimu. Hii ndio kazi ya shekhe. Nitakuja kuzungumza katika mambo yanaugandamiza jamii na kuilalisha jamii, kuwaishisha jamii kwenye zitu hizi. Lakini jamii hukuwata, jamii haikuwata. Wale mashekhe watajua habari hizi nenazo. Wewe kama hutaki kuingia huku, huwa kama ulioko baharini, bahari imechafuka, huhepa yale mawimbi yani. Mara huo umetiwa kitotoroni, ustadhi, wajua kuna matatizo haya. Sema mimi sifanyi mambo haya. Ah bwana, lakini haya ni dharura. Wewe utapekwa na utiwe tamaa nini, utaona maisha yangu hapa yaweza kupenyeza mimi na mishahara ni hii. Utajiona uvutwa kinguvu nguvu. Yani jamii ya kutaka wewe uwe vile haikutaki wewe uwe hivi. Jamii ya kulazimisha kuwa kama wao. Sasa ufisadi wa kitawala hii, wengine unena ni mithali, wengine unena ni hadithi. Haithuma takunu, sikilizeni vizuri sana, muadala wadhiha hii.
Haithuma takunu, vile mulivyo, vile mutakavyokuwa nyinyi, yuwalla alaikum, ndivyo mutakavyokutoa watawala wenu. Kwa hivyo inavyoanza ni ipi katika muadala hii? Kuna jambo la zaa jambo. Mtume hakunena haithu yuwalla alaikum takununa. Angalia muadala tofauti. Munavotawaliwa ndivyo mutakavyokuwa. Itakuwa matunda ya mulivyo ni sababu nini? Watawala. Hiyo ndio itakuwa haithuma ulitu takununa. Lakini Mtume na haithuma takununa, nyinyi ndio sababu. Mutakavyokuwa nyinyi, yuwalla alaikum, ndivyo mutakavokuzaa nani? Watawala. Ili tuzae watawala wazuri ni sisi tubadilike. Na yaweza kuwa wale wote walioko mamlakani ni wazuri. Tatizo sisi ndio waovu, lakini sisi huwaona wao waovu. Kuna kisa kimoja nimewahi kukitoa zamani, lakini ndio nitakirudia tena. Kisa waqiia kimenipata mimi Mombasa pale Tawakal, karibu miaka 20 sasa kama sikukosea, maana kabla ya ugatuzi. Kuna jamaa mmoja wa hapa kwetu, marafiki tumeinukia, ilikuwa kuna ukaribu wa uchaguzi wakati ule, alikuwa hakuna mambo ya gavana na nini, ni mbunge. Amenisimamisha pale pale ofisini Tawakal Bondeni pale, tumekutana, anialika yuwasimama, na ni mpia alikuwa na mara nyingi wale wapia utakuta wakati akikualika hukuonesha yao amu huwa dhahabu. Huwa wana tabia hizo yani. Yeye huona kama usishie ufunguo wa matatizo yote, nikitagua mimi nitatatua kila kitu. Kamona na morali mashallah nzuri. Basi mimi nikamuuliza suala, senti unazo? Mimi na yeye tutazungumza. Yeye akashangazwa sana kusikia neno lile limetoka kwenye kinywa cha nani? Cha ustadhi. Kisha anisikia mimi kwenye hutuba zangu namna ninavyoshambulia masala ya kuzanya kura na nini, kisha huyu sasa leo mbona niuliza senti? Niambia, wewe pia unena maneno haya? Kamwambia si mimi, reality iliyoko ground yasema hivyo. Wajua ni lazima tutofautishe baina ya tunavoota na yanavyokwenda. Mara nyingi wanaharakati wa Kiislamu walipoteza wakati mrefu sana katika hii dunia kwa sababu walishindwa kuseparate baina ya ndoto na nini na hali halisi. Kuna watu wakezee huota ile Maka, ile khilafa yao utakuwa kuiteremsha, utakamwambia amka kwenye usingizi huko kwenye ndoto. Reality haiko hivyo. Ni kama ule mtu atakamke kama Fatima, mimi namwambia wewe si Imam Ali. Short. Wajua reality iko hapa. Mwataka khalifa kama fulani, nyinyi ni kama fulani, si nyinyi. Kwa hivyo sisi watu kupekana kibanu umenya. Sijui mmenielewa vizuri. Wako watu itu kwenye ndoto, ukimwambia wewe mbona huyo huyo mimi ustadhi nitaka mwanamke, sijui mwenye kadhaa, akimalizia ule kukueleza yani ni Fatima Zahra alayhi salam. Wamzungukia na yeye, wamwangalia kutoka juu mpaka chini ni Abu Lahabi. Sasa Abu Lahabi wataka mke Fatima, ghariba ajib. Ndio sisi tutasikia tutaka viongozi wakombozi. Sisi wenyewe ukitupiga tochi kutoka mwanzo ma Abu Lahabi manani, tutapataje Amirul Mu'minin Ali? Hii ndio reality. Sasa mimi nikamwambia nitaka kukuuliza swala rafiki yangu. Taban hakufurahika na mimi siku ile. Sababu mimi mara nyingine huwa upenda kumwambia mtu kweli, kwa sababu sitaki mtu aje na ndoto. Sisi tukazie ground miaka ubadilisha kubadiliki. Wewe umekuja siku mbili kwa sababu unataka ubunge, unataka kunikinaisha mimi, wewe utakuja kubadilisha leo na kesho. Usiye kunitezea akili. Umenielewa? Sasa mimi nikamwambia mathalan, mimi nimekubali kukuunga mkono na mimi nimekuwa ndio chief campaigner wako. Tumetoka tumeanza kuingia kijumba baada ya kijumba kufanya kampeni. Kamwambia mathalan tumeingia mitaa ya ndani huko, tumekwenda kupata kijumba cha uongo. Namwambia hivi hivi, kijumba cha uongo kimeinama yao kama chataka kupiga rukuu pamoja na paa. Mlango hahuregarega, ukiupiga teke ufanya nini? Utakwenda.
Tumeingia, tukiingia kuna kundi la watu waeshe chanu huteza karata. Waeshe nini? Chanu huteza karata. Tukiangalia kuna kura kama 12 pale nyumbani. Tukaanda dawa yetu tena na tablighi kama wale watu wa tablighi. Sawa? Wajua jamaa, ona sisi taka kadhaa, sisi nyumba yenu umeiona, mimi mkinipa ubunge takuja na miradi ya kujenga nyumba za watu maskini, nitawatilia milango, nitawasimamishia bloki, na badala ya ili paa la makuti huregarega tawatilia paa la bati. Tumetoa muhadhara nusu saa nzima, hutuangalia tu wao. Tukimaliza, ameinuka spokesman wao ametuuliza suala, mwataka kura zetu ama hamutaki? Tumwambia tutataka. Tuambia sisi tunataka karata, zimekuwa mzee na hili jambi letu limezeeka. Kaambia toa mimi na wewe sasa, kujenga nyumba na kubadilisha paa la bati ni senti ngapi? Kamuuliza yeye. Senti ngapi? Malaki sio? Karata na sinia na jambi ni senti ngapi? Wale wametuambia jengani nyumba ya marumaru, kura tu wapi? Mkitununulia karata tutawapa kura. Kama tunataka kiti tutanunua karata ama tutawatilia pala bati? Tumeteza mtezo wao, hatukuteza? Hiyo ndio reality. Ukibaki mimi mutawatilia pala bati, mutake musitake, utakwenda siku ya kuhesabu debe hamna kitu. Wenyewe kwambia hatutaki pala bati, hatutaki bloki, twataka karata na sinia na nini na kitanga. Mmenielewa jamani? Ni vizuri sana. Kwa hivyo tatizo la mwenye kupigiwa kura ama tatizo la mwenye kupiga kura? Ila haithu ma takunu yuwalla alai. Kwa hivyo ikiwa masala ya karata, ikiwa ni masala ya ngoma, ikiwa ni masala sijui ya kadhaa, mtapekwa hivyo, kwa sababu mtu yoyote atakayekuya kusimama, sikilizani vizuri sana, target yake ya kwanza ni kuhakikisha ameshinda kwenye debe. Sawa jamanini? Vipi atashinda kwenye debe? Vipi atakukinaisha wewe kama mpigaji kura kuingiza kadi yako kwenye nini? Kwenye debe, umvoti yeye. Wewe mentality yako ni gani ya kwenda kuvoti kwenye debe? Yeye ndo ataitumia hiyo. Sasa utakuja utaniambia, ustadhi, sasa tutaleta vipi mabadiliko? Kuleta mabadiliko ni kumbadilisha huyu mpigaji kura, lakini si wakati wa wewe umekuwa kusimama. Hapa ndipo mahali tunapokosa kubadilisha. Nitakuja kwenye kuzungumza alfasadu thaqafi, ufisadi wa kitamaduni. Akali wataka miaka 20, akali shei wataka miaka 20 kubadilisha jinsi ya mtu anavyofikiri kama jamii. Si masala hapa paka 2027. Ni long nini inaitwa ile long term nini. Na ukitaka kujua, angalia Bwana Mtume miaka 13 ameketi huibadilisha jamii ya Maka, ampata watu 75. Kama kuna hodari zaidi wa kufanya tablighi kuliko Mtume anambie. Kama kuna mfasaha zaidi kuliko Mtume anambie. Kama kuna mtu alokuwa na tabia za kukinaisha na kukubalika paka kwa maadui, paka maadui wakimwankua as-sadiqul amin, lakini pamoja na kwamba wamwankua as-sadiqul amin, paka wamekufa hawakumkubali kubadilika mawazo yao, kwa sababu kuwata mila na utamaduni na culture aloinukia nayo mtu kwa miaka 50 si kitu rahisi hivyo. Kwa hivyo hayaji kubadilishwa kwa majukwaa. Utaona, na mimi hupenda sana kunena maneno haya kwa sababu katika watu hupata presha sana siku za uchaguzi sisi mashekhe. Hiyo nataka niyanene. Hupata presha sana. Na baadhi si kwamba hawayui yanenayo, wataka kutake advantage kutumia karata yetu kuvukia bridge. Utasikia siku kama zile, nataka nyinyi mashekhe ndio mutoke, nataka nyinyi ndio muambie watu watavote nyinyi. Yeo kwa kesho bata kuambia watu, mimi humwambia wale waswalio nyuma yangu siku ya Juma, kesho kawaambia mimi husimama, sina hakika ya kura 10. Sitezeane bwana.
Kupa mwa ustadhi tuko na wewe. Mambo ya kutezana shere ikiadia kweli uzengeanwa takuya wayua, lakini mimi siwezi kumuata ule wayua ustadhi ule alikuwa shekhe wewe mimi nilikuwa naambia mimi ndo imamu wako, mimi ndo kadha, mbona yeye umekuwa yao shekhe? Taratibu shekhe. Si mambo rahisi hivyo. Lakini utakuta jamaa siku zile huwa wataka kututia juyani sisi mashekhe, lazima tuingie. Unajua lazima muje tutengeneze mawarsha, sijui tuambie watu. Sivyo inavyofanywa civic education ya kubadilisha hii culture ya jamii yetu. Tuifanye mbali na siasa. Si siku wewe wataka kusimama na yataka process kama hivi kwenye darsa misikitini, kwenye nini, saa zote watu waambiwe, wakuzwe kwenye malezi mpaka wasumuliwe hii fikra, haithuma takunu yuwalla alaikum. Kwa hivyo hizi ndizo ngazi tano. Nataka nisimame hapa leo. Ngazi tano za nini? Za ufisadi, nazirudia kwa ufupi mzihifadhi. Ufisadi waanza kwa mtu binafsi. Kwa hivyo suluhisho lataka lianze wapi? Kwa mtu binafsi. Ukitaka nadharia ya Kiislamu ni hapa. Sisi tunataka kuanza kubadilisha umma, tunataka kuanza kubadilisha watawala, lakini yule yule anayeongoza kubadilisha umma hajaketi na kuibadilisha nafsi yake. Ndio ile qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu amenena washamsi wa duhaha wal-laili idha wanahari, mpaka akafika wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha. Kila mmoja thaura ya kwanza aanze na nafsi yake, ajiulize, mimi katika hii jamii nachangia ufisadi kiasi gani? Nachangia uzembe kiasi gani? Nachangia ujinga kiasi gani? Sasa yao mimi huiliwa na watu tungu mzima. Poleni, mimi maneno yangu mengine huwa saa nyingine kugonga sana, lakini bila ya hivi hatuwezi, mtanisamehe yani. Stadi hiyo bwana amekuja jana, soma tena chuoni. Takaangalia mpango wa zuo sasa yao. Billahi alaika, wewe unaniambia maneno haya kwanza wewe wajua kuisoma Qur'ani kabla hujafanya mchango wa kujenga chuo? Wangapi sasa hivi katika age zetu hatujui kuisoma Qur'ani kabla hatujafikiria vijana? Wewe binafsi unaokuwa na bidii ya kupita ukitoa michango, umeweka programu gani ya kujifundisha nafsi yako kusoma Qur'ani? Ha? Muona reality hiyo? Tunataka mageuzi. Ah, wewe ustaz niko busy bwana. Ah, ushakuwa mzee bwana, mambo gani? Ah, basi tuate. Twendeni yao yao kwa yaeni. Sipaswane moyo, si kunitupia majukumu. Unajua kuna ile design ya kutupiana bao la komwe. Utakuwa ni ustadhi na pekewe. Nataka kufanya mpekeni. La, si ya ustadhi. Anza wewe unayekuja kunena na mimi kwanza, urakibisha nafsi yako. Tupo vizuri sana. Si kurushiana majukumu. Twende mbele, taja lingine la Qur'ani tumemaliza, la kuyua. Ayua kutawadha nani hapa? Kisawa sawa. Kabla hatujaanza thaura ya kubadilisha serikali, nani ayua kutawadha? Tuetemai tufanye mitihani hapa. Nani amejiuliza kwamba mimi naswali kila siku mara tano, je, udhu wangu ninavyotawadha ndivyo? Nakumbuka niko kwenye kikundi kimoya, maanake siku hizi misikiti imekuwa NGO. Mimi huambia watu zama za Kiislamu zote zimekuwa nini? NGO. Na uharibifu wa kwanza tunataka tupambane nao ni kutoa NGO misikitini. Msikitini si mahala pa kuishi wala pa kufanywa michango. Msikitini ni mahala pa kutengeneza wanadamu kwanza, si mahala pa kugawanya basari wala nini wala nini. Hizo ni kampuni. Kitu cha kwanza tumebadilisha mpaka dini imekuwa NGO. Tumeingia kwenye gurupu siku moja kumetengenezwa magurupu ya tablighi ya. Uangalie uone, mimi wasineni kitu nena. 80% watu huzungumza kupata. 80% hao ndio wale mujahidina wao kuleta mabadiliko.
Kuzungumza jamaa, sijui kadhaa, sijui tutapata vipi basari, sijui tutapata vipi kusaidiana, sijui empower watu wapewe mikopo kufanya biashara. Hii ndio tablighi ye. Mungu atustiri. Mara siku hiyo kumeulizwa mtu, wewe umfuata nani kwa madhhabi ya Imamia? Hayui kamwe kama kuna taklidi. Hayui kamwe kama katika madhhabi ya Imamia ni lazima uwe na taklidi ya imamu aliyo hai, sio waliokufa. Ukimuuliza mtu, wewe marja wako nani? Kwani nini maana marja? Kwani kuna taklidi ni lazima wewe huswali vipi? Mimi huswali tu. Panga mchango wewe. Wewe kuswali. Taka mabadiliko. Umeona mambo? Hayui kamwe kama kuna kitu huitwa nini? Taklid. Muulize mtu marajiu taklidi walioko hai sasa hivi ambao watakikana kufuatwa ni nani na nani? Akuhesabia watu watano mtu. Hakuna hivyo. Lakini yeye atakuhesabia player watano, player wote wa Arsenal, player wote wa Manchester. Huku kwenye watano mara kwamba ustadhi huyu zito hizi zimekuwa hazishiki tena. Zito hazishiki. Wanazuoni walio hai sasa hivi ambao ndio senta ya maamuzi ya madhhabi yako, kwa kiasi kukitokea matatizo utajua utarudi kwa nani, hutotezewa humu barabarani na kishehe pale na kishehe pale. Ni nani? Mimi husoma kwenye Facebook na kwenye Google. Hapa ndipo kuna problem jamanini, ambao pataka pashughulikiwe kiasi kikubwa. Na haya ni mambo hayataki hamasa, haya ni mambo yataka kuketi kusoma. Wewe waambie watu sasa, kuna mkutano wa kufikiria watu wanaoswali hapa msikitini basari watapata vipi tele. Kesho nina darasa ya kufundisha watu kutawadha, watu watatu. Sasa msikiti mahala pa mchango, mahala pa kumwabudu Mungu? NGOs zimebadilika. Na ndio that why mimi nawaambia mashekhe vandani wangu, sitaki kushiriki kwenye chama chochote mpaka tutakapokuanza thaura kwamba msikiti si NGO. Msikiti haina kabisa alaka na kusaidia watu kwanza. Msikiti kwanza una alaka ya wewe kuya msikitini, mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu. Utakuya msikitini yao kupewa unga kesho hui. Si ndivyo yalivyo? Kulipogawanywa chakula Ramadhani, ule fulani hakupewa, haendi tena pale msikitini, umeteta na ngu. Kwa hivyo wewe upatana na ngu na kuteta na ngu kwa mlango wa unga na mte. Kisha wataka kuleta mabadiliko ya kuondosha watawala wafisadi. Lazima turegeshe kudsia ya misikiti, ni mahala pa kumjenga mwanadamu kiroho na kinafsi kabla ya kuempower watu kiuchumi. Watu wakijengeka uchumi, kila mtu atakwenda kuuzengea mwenyewe. Hakuna kuketi kusaidiana tu, hakuna jamii ya kusaidiana, jamii ya uzivu, jamii ya kuzengea. Ule aliyekuwa msikitini kuomba, Mtume akamwambia simpeni senti huyo, mpe kamba na shoka, nenda kakate kuni shekhe, uzanye uzenge senti. Si masala kila wakati, kila kumaliza kuswalia usimama kuna mchango, kila wakati kusimama kuna mchango. Kama wale unena sisi haina haja kufanya kazi, mkuilia kwenye tablighi, haina haja kufanya kazi, mwatie Allah tutoke siku 40, mwambia duka langu hili, kwambia wewe mwatie Allah tu. Kisha wao siku ya pili simama msikitini, salamu alaykum Waislamu, taka mchango tupate chakula kula. Mbona mmerudi kwa Waislamu leo? Mwatieni Allah wateremshie tambi za kula. Umeona contradiction? Mbona wakati wa kula mmerudi kufanya mchango? Kama kweli muna imani ya Allah ndio huweta, ketini tu siku ile msikitini mpaka kikapu kishuke, kama hamufi kwa ndaa. Kwa sababu ni kinyume na mipango ya Mungu. Ni kinyume na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, tokani mkazengee nini? Riziki. Tokani mkafanya kazi. Hakuna kuzengewa riziki kwa kuomba dua, shekhe. Lakini Khaibara yalitokea sijui Khandak, ile ni miujiza ilifanyika kwenye mikono ya Mtume. Hati ya mkono wako kwenye sufuria kama hakiozi chakula badala ya kuongezeka. Sio mateso yale mambo ya Mtume, si mimi na wewe.
Kulli hal, tasimama hapa, tumefunga hii topic. Kesho inshallah tutakuingia kwenye matlab nyingine, na waomba dakika mbili tatu zilizobakia leo, jirani yetu hapa ndio siku mzee wao alioaga dunia, na huwa wakimfanyia khidma fupi, hata wametoa tende, nafikiri mmeziona ziko milangoni, kwa niaba ya mzee wao tumsomee ma tayasara min alqurani alkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.